Utapata mafanikio katika huduma na utumishi. Utapata kibali kila mahali unakokwenda. Utapata heshima, utapata marafiki, utapata kila aina ya fursa kwenye maisha yako. Utakuwa kila unachojaribu kukifanya unaona kibali ni kikubwa. Ni msimu ambao ni hatari sana katika maisha ya kiroho. Wengi umewaharibu. Unaweza ukafanikiwa ukapata kazi, ukapata cheo, lakini hakikisha humwachi Mungu wako. Hakikisha hilo. Yaani ni bora upoteze vingine vyote kuliko kupoteza vazi la wokovu. Kwa hiyo Mungu alipompa fursa Suleimani ya kuomba jambo ambalo Mungu atalitenda katika kipindi cha ufalme wake baada ya Daudi baba yake, Suleimani akaomba hekima, ajue kuingia na kutoka katikati ya wana wa Israeli. Maana alijua ni watu ambao ni wadadisi, wasumbufu. Kwa hiyo alihitaji hekima ya kiwango kikubwa mno ili aweze kuwaongoza watu hawa. Mungu akamwambia, umeomba jambo jema, lakini akamwambia na mali nitakupa pia. Kwa sababu ya nini? Hekima ya maskini ni upumbavu mbele za watu. Lakini Musa anawaambia Israeli, wakati wa kufa kwake unakaribia. Kwenye kitabu kile cha Kutoka na Kumbukumbu la Torati tutaona anawapa maelekezo, anasema ninawashuhudiza hivi leo ya kwamba kama mtamwacha Mungu mtaangamia kabisa. Manake kumbe mafanikio wanadamu tunapokuwa tunayatafuta, tunakuwa wanyenyekevu, tunakuwa watii mbele za Mungu, lakini tunapoingia katika kufanikiwa tunamwona Mungu hana maana. Haya ni mambo ambayo hata Israeli yaliwapata kipindi cha utawala wa Daudi. Ikafikia hatua Israeli ilipopigwa, sanduku la agano la Mungu likachukuliwa na Wafilisti, wakaenda nalo wakaliweka kwenye hekalu la Dagoni. Walipoliweka kule, kila asubuhi walipokuwa wanaamka wanamkuta Dagoni wao ameanguka kifudifudi, maana yake amemsujudia Mungu wa Israeli. Yaliendelea hayo maisha, ikafikia hatua wale viongozi wa Kifilisti wakawatafuta mashehe, Biblia inasema, ili waje wawape utaratibu wa namna ya kuliondoa sanduku la agano, sanduku la Mungu wa Israeli liwaondoke, kwa sababu ilikuwa ni hasara kwao. Wakalituma lile gari likiwa limebeba sanduku liondoke kwenye mipaka yao. Kwa hiyo ng'ombe wakajiendesha wenyewe. Lakini ikafika hatua Daudi akaamua kulifata sanduku la agano. Baada ya utulivu sasa vita vimeshatulia. Sheria ya Mungu juu ya agano ilikuwa ni kubebwa na makuhani, linabebwa na makuhani. Na hawa makuhani watakaokuwa wamebeba sanduku la agano, watakapokanyaga kwa miguu yao kwenye mto Jordani, maji ya mto yatatindika. Huo ndio ulikuwa utaratibu wa Mungu. Daudi akatengeneza na yeye, leo tungesema tela la ng'ombe. Sanduku la Mungu likawekwa humo kwa sababu makuhani walishafanikiwa, walishakuwa na shekeli, walishakuwa na pesa. Yaani wanaona kama kubeba sanduku la agano la Mungu ni kama kujishusha hadhi. Msafara ukaanza kwenda likiongozwa na Uza. Wamekwenda wanafika mahali Biblia inasema lile gari likakungua, maana yake katokea kama mtikisiko, lile sanduku likataka kuanguka, yule Uza akalikamata kulizuia. Yaani nafikia hatua mtu anaona anaweza kumsaidia Mungu. Alipolikamata, Biblia inasema Mungu akamfurikiza pale pale.